Karibu Tuzo Online.
Tunaendelea kuendelea nayo, tunapiga good time kama unavyoona leo tupo Zakhem, tumesimamisha jiji la Dar es Salaam, Tanzania kiujumla. Imebaki na tuangalia sisi wananchi, tukija kuwatambulisha hapa, tutambulisha wachezaji hapa ni ufunguzi kuelekea wiki ya mwananchi tarehe ngapi? Tarehe 12. Kwa hiyo kwenye tarehe 12 hapa tunakwenda kutambulisha tupsi ya kwenda kuangamiza wale wapiga kelele wote na wale wanaogelea ambao wako Misri, mwingine yupo Rwanda kale. Kwa hiyo leo kama huu ni uzinduzi.
Kwani si washarudi wale?
Watoto wa Mudi wamerudi lini kwanza?
Ah, kitambo sana.
Sasa hivi walirudia wapi? Maana mimi nakaa njia ya Gongo la Mboto pale wacho uwanja wa ndege pale.
Kwani hujaona?
Mimi nasikia watu wamewaona nani kibao huko narudi na kimbinyiko.
Wana watu sasa hivi.
Wana watu watoke wapi kaka? Wamemleta mchezaji ule Selemani nani si Selemani wa Sele. Sasa wamemleta kwa njia ya vikoba.
Mwalimu.
Mwalimu wapi leo wamefeli? Wewe ushawahi kuona mwalimu anafeli? Wewe ameenda ula nani kule nani Misri kule. Kaenda kafeli kule. Mwisho siku karudi kwa watoto wa Mudi tena wamechukua kwa njia ya vikoba. Mpanzu mwenyewe amekuwa amechukuliwa kwa njia ya vikoba. Kama baba kile chama sasa hivi chama cha kukopa kaka, sako sile kaka. Na mchezaji atoke wapi?
Mpanzu anakuja wapi? Chuma kimebaki.
Chuma kimebaki wapi? Na sisi kazi yetu kuwabakiza wachezaji wabovu wabovu kaka. Nani huyo Mpanzu tulikuwa na test kwanza. Sisi Yanga ni wajanja sana. Sisi kazi yetu tukimwona mchezaji analipwa hela ndogo kwa watoto wa Mudi, kazi yetu kwenda kuwachochea watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi wapo kama gari bovu. Kiwachochea tu amewaka. Kwa hiyo tukawachochea kwa nani? Kwa Mpanzu. Mpanzu mpaka kaondoka Kongo kule. Tukamwambia kaa huko huko baba, hamna kurudi mpaka pesa zako akulipe. Mwisho siku alipobaki kule ndio amemnushia kiela, mwisho siku arudi. Haya nasikia wamemgea nusu. Kwa hiyo sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana na sisi mabingwa tuliotoka juzi juzi Rwanda. Tumemnyoa nani Lion Sport kule. Tumerudi na kombe la Golden Name. Sasa tarehe 12 nakwenda kutambulisha tupsi ya wachezaji ya kwenda kumnyoa mtoto wa Mudi tarehe 16. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi na sina apenyewe wapi?
Eh bwana mzee wa Utopolo, hii ni jezi mpya.
Kaka, Golden Nifu, sema Golden Nifu. Hebu angalia kwanza na nilivyounyuka. Alafu mtoto wa Mudi anajizima data na ponda jezi zetu. Anafananisha na vile vijora vyao vile.
Wanauliza wapi pa kuskani?
Kuskani wapi? Kwani wao kumijezi vile vigauni vyao vya kuna kuskani wapi? Sasa kama vile vijora vyao vina kuskani, waambie kesho kutwa kwenye mechi ya ngapi? Mitoto wa Mudi Day. Waambie enda kaskani kwenye mashine pale uone kama ataingia. Mle hamna jezi, mle amepigwa mle.
Kama wanaskani waende
Kama ile jezi na skani kweli, waambie waende kwa Mkapa pale, waende wakaskani pale kama ataingia ndani kaka.
kwamba itumike kama kiingilio.
Itumike kama kiingilio si skani. Waambie waende skani pale kwenye mashine kama ataingia. Mle hamna timu, ndio maana ngambia walienda kule Superdome Masaki kule. Kule ndio wanaenda kuzindulia vijora vyao vya vyenye mipasho. Wewe jezi imebama imejaa majina ya watu. Wewe hujaangalia dela watoto mli ilivyojaa majina ya watu.
Kwa nani mzee wa Utopolo? Nyinyi ndio mmeandika walisepa hapa.
Ngoja ngoja ngoja. Haya, mimi nakufa, unataka nikufafanulie jezi moja baada ya nyingine tu. Alafu uzuri ninazo hizi hapa. Tunakwenda kwenye jezi nyeusi hii hapa hii. Hii nyeusi ina weusi ila ina vidoadoa kama vinani vyeusi. Sasa vile ukiwa hujaangalia vizuri utasema vidoa, lakini ile ni ramani ya Afrika, ndio maana tukaitwa Young Africans. Alafu ndani yao kile kidoa kuna 90, maana 90 kutoka miaka hiyo mwaka 1965 mpaka leo kuna miaka 90. Ukija kwenye jezi hapa hapa unaona kuna linyayo hapa, mtoto wa muda kusepa tena imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 2025 walisepa, na mtoto Mudi kwani hakusepa? Ni kweli. Alafu kuna vidoo vyeusi hivi vidoo ni ramani ya Afrika, alafu hapa hapa kuna mwaka, yani miaka 90. Kwa hiyo mtoto Mudi ukiangalia jezi yake imejaa majina ya watu. Jina la kwanza Bite, jina la pili Ambaruti, jina la tatu Dida, jina la nne Mudi, jina la tano hapa Mo Foundation. Alafu mbaya zaidi tuzo na kumejaa za ndani. Mtoto wa Mudi kuna siku nishawahi kumshauri, kama kazi ya mpira imekushinda, nenda kauza juisi kwa Zamudi kule. Mwisho siku safari mtoto wa Mudi kaacha mpira kaanza kawa barmaid, anauza baa sasa hivi. Nenda kaangalia kwenye bega lao, wanauza bia sasa hivi. Na ndio maana alienda kusomea kazi ya kusomea nani kutibua vizibo kule. Watoto Mudi ana wahudumu sasa hivi.
Kwa mzee wa Utopolo, shida ni majina mengi au shida ni ubora wa jezi?
Sasa wewe kwani jina ile hivyo mtu mmoja tu kimbeba shughuli yake unaiona. Haya, yeye mtoto Mudi kabeba watu wangapi? Watu karibu 10 na bado tena kabeba michupa ya bia. Mtoto Mudi ana jezi mbovu kaka. Mimi nimevaa Golden Nifu kaka. Sasa tarehe 16 nakwenda kukutana kati ya gari lilobeba mizigo na gari ambalo hajabeba mizigo. Kuna wachezaji wako watatu pale kwenda kuwauliza watoto wa Mudi. Eh bana, unamjua yule mdogo wangu yule steka la kimataifa Limzize lililokataa ofa kule nani kule? Wapi kule? Nani wale? Wanani wale?
Esperance Tunisia.
Tunisia.
Imepewa gari moja inaitwa BMW. Amepewa kaambia mimi nabaki hapa. Sasa Mzize tarehe 16 anakwenda kuwauliza watoto wa Mode. Kwa nini mko nasaidia mimi niondoke, mnaniogopa? Watoto wa Mode lazima ajibu. Alafu Balankonte anakwenda kuwauliza watoto wa Mode. Hivi mlikuwa mnataka mimi kipindi kile mliponikota na mkaanza kuniponda ama la? Lazima ajibu. Alafu unamjua wewe nani? Unamjua Mohamed Salah wewe? Yupo Yanga. Unamjua Mohamed Salah?
Mohamed?
Mohamed Salah, unamjua Mohamed Salah?
Mmemchukua lini?
Mohamed Salah. Zimbwe huyo. Unaona sasa kumbe Mohamed Salah umjui. Mohamed Salah.
Zimbwe ni Mohamed Salah.
Wewe muona anaitwa Mohamed Salah, hii Zimbwe yule. Anaitwa Mohamed Salah. Sasa Mohamed Salah watoto wa Mode anakwambia na kazi nao tarehe 12, tarehe ngapi? Tarehe 16. Zimbwe alianza kuonyesha makeke yake kwenye timu ya taifa. Goma lilitoka kwa nani? Kwa muda lei. Alimwambia kijana, msimu upo huku ama upo kule? Akamwambia mimi naonyesha kwa vitendo, lete huo mpira. Baba alipomletea ule mpira, alipofunga, akaambia sasa ndo majibu yake kwamba ningekosa nipo kwa watoto wa Modi, ila nimepata nipo kwenu. Kwa Zimbwe, sasa haitwi Zimbwe, anaitwa Mohamed Salah. Wala ona juzi majuzi alipopokelewa nani kule? Wapi? Kule town kule. Lile tabasamu la Pacome namba tulaye nyuu mpya. Yaani amezaliwa upya Pacome. Umeona ile tabasamu wakati anapokelewa Mohamed Salah? Lile la kwenda kumkanda mtu tarehe 16. Mtoto Mudi amecha toka.
Kuanzia sasa hivi Zimbwe anaitwa Mohamed Salah.
Anaitwa Mohamed Salah. Wewe unaonaje kwanza? Yule professional. Kwa sasa hivi msimuite Mohamed Hussein, mwite Mohamed Salah. Na sasa Mohamed Salah, sasa subiri tarehe 16. Mtoto Mudi mpaka sasa analalamika. Anakuambia kwa nini zimebaki timu mbili? Timu mbili. Wametoa timu kutoka 4 mpaka 2 kutokana makombe kabeba mtu mmoja ambao ni mimi hapa. Alafu analalamika zaidi kwa nini anasema nani yule? Nani yule? Nani yule? Nani yule? Yule alokulaga umeme Zanzibar kule. Nani yule?
Soa.
Zoa.
Soa sio Nzoa.
Zoa anaitwa Zoa.
Zoa ya wapi bwana Soa?
Anazoa makadi, anazoa makadi. Sasa wanahoji kwa nini hachezi? Alikulaga umeme Zanzibar. Sasa ligi ile ile, Tanzania ile ile. Kwa hiyo kadi ile inaendelea hivi, timu nzima unategemea mchezaji mmoja, kuna timu humo. Sasa tarehe 16 bodi ya ligi imewakatalia. Maana watoto wa Mudi alipeleka barua pale bodi ya ligi wakiomba mchezo usogezwe mbele. Bodi leo akamwambia, kwani Yanga anashiriki mchuano gani? Na yeye anashiriki mchuano gani? Tena yeye anaenda karibu, anaenda Masasi tu hapa. Akitoka Masasi anadumbukia nani? Nani wa Botswana? Mimi naenda wapi kule, wapi kule nani? Mongola sijui mbali huko, Angola mbali. Mtoto Mudi anaenda hapa. Sasa ndio maana mtoto Mudi akamwambia, kama ratiba inakaba ya ligi ya mabingwa, tutoe matamasha, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto Mudi Day, weka ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi kakaa kimya yule pale. Kwa tarehe 16 kile chama cha kuogelea kile kinachoogelea kule Misri kule, watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe kaka. Mtoto wa Mudi mechi hatoki, kila nikimzumu mtoto wa Mudi anakufa namna hii. Mechi hatoki kaka, mechi imeisha. Niwaombe mashabiki wakate tiketi kwa wingi kuelekea ya wiki ya Yanga Day pamoja na hiyo siku tarehe 16. Kwanza kwenye swala la dabi toeni. Sasa hivi nakwenda kukutana kibonde wangu jamani. Wembe wa wani ule ndo najipigia tu tarehe 16. Hamna timu mle kaka. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali. Umeiona slogan sasa hivi? Umeiona slogan? Mtoto wa Mudi. Sasa hivi tunapiga kichwani. Ame anakwambia kichwa gani? Kichwa hiki hapa, ize head. Nenda kumpa Izekiwa. Mtoto wa Mudi.
Piga kichwani sasa hivi itaifunika ubaya ubwela.
Ubao bora toki wapi? Unajua kwa nini tunaamua kupiga kichwani? Mtoto wa Mudi tumemwona na kamdomo sana. Kwa sababu nimemdunda mara 5 lakini bado anapiga kelele. Kwa sababu ana kamdomo, watu kapiga. Unajua hata nyoka mimi nilipiga mkiani, nikapiga kiunoni, nikapiga mgongoni, hajafa. Nilivyoshusha sonzo moja tu kichwani kafa na kufariki. Sasa tarehe 16 anakwenda kushusha sonzo za kichwa. Mtoto wa Mudi anakufa hiyo mechi. Mtoto wa Mudi anatokaje kaka? Tarehe 16 mtoto wa Mudi.
Neno la mwisho kwa wananchi.
Mimi niwaombe sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, tarehe 12 sio mbali, kesho kutwa tu hapa. Wakate tiketi kwa wingi, Ijumaa sio mbali, wiki ijayo tu. Kwa hiyo naomba wakate tiketi kwa wingi, tukaujaze uwanja wa Lupaso, twende kamuone Mamadou Doumbia, twende kamuone Akua, twende kamuone Mzize, twende kamuone Mama Mohamed Salah. Wakate tiketi kwa wingi ili uwanja kwa Mkapa watu wajue kabisa hii ni timu ya wananchi. Baada hapo tunarudi mtaani, tunakaa siku ya kwanza, pili, ya tatu tunakutana kwenye mechi, sio dabi. Tunakwenda kukutana na kibonde wetu, tunapiga mule mule, tunapiga za kichwani.